Simba Sports Club ukitaka kuangalia namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo muundo wa timu upo kuanzia idara ya goalkeeping, Kamara amekuwa mtulivu sana golini. Kwangu mimi mchezaji ambaye amekuja kunsurprise na kile ambacho sikutarajia ambacho atakuwa nacho ni Abdulrazak Hamza. Namna ambavyo anacheza kwenye idara ya ulinzi, namna ambavyo anampa game time nzuri Shemalon Fondo kuondoa timu kuanzia nyuma kwenda mbele. Mukwala ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, katoka ligi ya Ghana Asante Kotoko. Pia ukitaka kumwangalia Valentino Mashaka katoka ligi ya Tanzania hapa hapa, alikuwa Geita Gold. Nafikiri kuna kitu ambacho bado mashabiki wanapaswa kuelewa. Mukwala kuna ugeni ambao yuko nao kwenye ligi, hicho lazima tukubaliane nacho, lakini pia huduma stahiki ambayo mshambuliaji anatakiwa kupewa. Kuna muda unaweza kumlaumu sana Mukwala, lakini huoni zile clear chance ambazo Mukwala anaweza akazipoteza. Kweli kupoteza nafasi inawezekana, lakini huoni clear chance kwamba hii Mukwala kawekewa, anapaswa kuonesha kitu ambacho yuko nacho. Nafasi nyingi ambazo yeye anapoteza unaona ni moja kwa moja kwamba akirudi kwenye idara ya ulinzi, idara ya kiungo na kufuata mipira. Ukitaka ukijua Mukwala anakosa hivi vitu, namna mikimbio yake anavyojiposition, namna ambavyo anafanya press ya hali ya juu kwa goalkeeping wakati anakuwa na mpira. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Steven Mukwala bado anapaswa kupewa nafasi kuonesha kile ambacho yuko nacho. Wanakwenda kuanza mashindano ya kimataifa wakati kikosi kikiwa kimeshaanza kupata muunganiko mzuri sana kwenye timu hii. Kwenye ligi kukutana na timu kama Tabora inakurahisishia kuendeleza confidence kwa wachezaji, mifumo kwa wachezaji kuingia kwa ufasaha, kwa sababu timu kama Tabora haiwezi kutoa game time ngumu, game tough sana kwa Simba Sports Club kutokana na quality. Kwangu mimi nafikiri Simba walistahili ushindi, ila kama wangekuwa makini wangepata ushindi zaidi wa huu waliopata.
Uhali gani mwana Steam TV, karibu tena ndani ya Steam Sport. Leo hii tumekuja kuzungumza michezo ndani ya TV yetu pendwa kabisa ya Steam TV. Kubwa zaidi tunakwenda kuangaza matokeo ya mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tabora United. Mchezo huo uliopigwa katika manispaa ya Kinondoni pale uwanja wa KMC, kama Simba wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Sitakuwa peke yangu leo, nitakuwa na mchambuzi wetu kabisa mashuhuri Bwana Munil Duma. Na kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili kupata mada mbalimbali ambazo zinazidi kutrend katika channel yetu. Utakuwa na Mifari Abdallah, ukipenda niite Chotara wa Tanga na Dar es Salaam. Bwana Munili, karibu.
Naam. Shukran Sheikh.
Mambo yako sawa sawa?
Mambo yako mjarabu kweli kweli.
Naam, tunamwona Bwana Lunyas ametupa karata yake ya kwanza kabisa katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ndani ya Tanzania, na walicheza katika mchezo katika uwanja wa KMC na tunaona kwamba Simba walitupa karata yao na kupata na kuibuka kwa ushindi wa magoli 3-0.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tunakwenda kuangazia mchezo huu kiufundi zaidi kwamba je, Simba walideserve au Tabora United mbinu zao zilifeli wapi?
Naam.
Maana tunaona Simba muda mwingi walikuwa wanacheza katikati ya uwanja kuelekea eneo la Tabora United, na pia jeraha alilompata Joshua Mutale.
Naam.
Karibu.
Kwangu mimi Simba walistahili kupata matokeo ya ushindi, tena ilipaswa wapate ushindi wa magoli zaidi ya yale waliyopata kutokana na quality ambayo Tabora United ipo nayo na quality ambayo Simba Sports Club ipo nayo. Ukitazama vikosi vya pande zote mbili unaona namna gani ambavyo mzani haukuwa umebalance, hasa Simba walikuwa na quality kubwa kweli kweli kuanzia goalkeeping mpaka idara ya ushambuliaji. Lakini nafikiri kwangu mimi Simba Sports Club mpaka sasa wapo na kikosi bora sana, wapo wanacheza vizuri sana, lakini changamoto ambayo Simba Sports Club wako nayo nafikiri ni idara ya ushambuliaji, hasa kiungo mshambuliaji ambaye anapaswa kuwa ufunguo wa idara ya ulinzi inapokuwa imezuia. Charles Ahoua Jean bado hajaonesha kile ambacho uongozi ulikiona kwake na kumsajili. Nafikiri ni ugeni wa ligi na mechi ya kwanza, lakini pia alifanikiwa kutoa assist ya kwanza mechi ya kwanza, na kitu kizuri kwake kuanza kutoa assist mechi ya kwanza ya ligi.
Hii inasaidia ku motivate kile ambacho yuko nacho. Simba Sports Club ukitaka kuangalia namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo muundo wa timu upo kuanzia idara ya goalkeeping, Kamara amekuwa mtulivu sana golini. Kwangu mimi mchezaji ambaye amekuja kunsurprise na kile ambacho sikutarajia ambacho atakuwa nacho ni Abdulrazak Hamza. Namna ambavyo anacheza kwenye idara ya ulinzi, namna ambavyo anampa game time nzuri Shemalon Fondo kuondoa timu kuanzia nyuma kwenda mbele. Nafikiri Shemalon Fondo kapata mtu stahiki kwenye idara yake ya ulinzi, mtu ambaye anasimama, mtu ambaye anatimiza majukumu yake kwa ufasaha, si mchezaji ambaye ukimwangalia kwa haraka utaenjoy kuona akiwa na mpira mguuni, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza kwa akili kubwa sana akiwa kwenye defense line. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza kwa majukumu zaidi kuliko kucheza na jukwaa. Namna ambavyo anatulia idara ya nyuma inamsaidia Shemalon Fondo kwenda kuongeza mashambulizi. Ndio maana tuliona goli la kwanza la Simba lilifungwa na Shemalon Fondo. Wakati Shemalon Fondo anapiga kichwa ile cross ya Charles Ahoua, unamuona moja kwa moja Abdulrazak Hamza sehemu aliyokuwa amestick. Alikuwa amestick nyuma kabisa ya wachezaji wote, ina maana kwenye face zone yao ya Simba Sports Club. Pia unaona namna gani ambavyo Muzamil Yasin naye kuna changamoto ambayo yuko nayo, nafikiri bado hajajua Debora Fernandez anacheza namna gani. Aliyomleta Debora Fernandez anastahili maua yake. Ni moja ya viungo ambao ni wanyumbulifu wakiwa uwanjani. Ni moja ya wachezaji ambao wakiwa na mali mguuni anajua wapeleke wapi. Lakini bado naye still bado kwenye kuwa na game nzuri mpaka dakika 90, nafikiri fitness bado haijaa vizuri. Tumeona kipindi cha kwanza huwa anakuwa na performance bora sana, kipindi cha pili mwanzoni huwa anakuwa na performance bora, lakini inapofikia dakika ya 80 dakika ya 70 kwenda mbele, nafikiri fitness inakuwa iko chini sana. Kwangu mimi nafikiri mwalimu Fadlu Davids kuna kazi kubwa sana anapaswa kuifanya hasa kwenye idara ya ushambuliaji. Idara ya ulinzi no doubt tunaona anapotengeneza combination yake nzuri, wachezaji namna anaweza kufanya transition kuanzia kwenye zoni yao ya ulinzi kwenda mbele. Tumeona Simba tofauti sana msimu huu, wamekuwa wakifanya high press ya hali ya juu kweli kweli. Wanapopoteza mpira wanafanya counter attack ya haraka kurejesha mpira kwenye himaya yao. Awesu tumeona wakati ameingia kwenye kikosi baada ya kupata injury ya Joshua Mutale, Awesu alikwenda kubadilisha hasa kwenye idara ya kiungo. Tuliona ameingia kwenda kucheza namba 10, wakati huo Charles Ahoua akienda kucheza pembeni. Lakini ukiangalia kwenye karatasi unaona muda mwingi Charles Ahoua alikuwa anatoka pembeni anaingia katikati. Wakati huo huo unamuona Awesu akitoka kwenye eneo ambalo alikuwa ameruhusiwa kucheza hasa idara namba 10, alikuwa anarudi kucheza kama namba 8. Debora Fernandez alianza kusogea kama namba 10. Nafikiri Simba wapo na kikosi bora sana. Tabora walizidiwa kutokana na quality ambayo Simba wako nayo. Simba kama watafanya marekebisho kwenye idara ya ushambuliaji, naiona Simba ambayo itakuwa bora sana hasa siku za mbeleni. Kwa sasa wanahitaji zaidi matokeo kuliko performance ya timu. Nafikiri ni kitu kizuri na wamefanikiwa kuibuka na ushindi, na ushindi wa magoli mazuri, magoli 3. Msimu uliopita walikuwa na changamoto hasa kwenye ufungaji na hasa kwenye kuruhusu magoli. Lakini msimu huu tumeona mechi ya kwanza wameibuka na goli 3-0. Msimu uliopita tuliona mechi ya kwanza aliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Mtibwa. Lakini msimu huu mechi ya kwanza kafanikiwa kutoka na clean sheet. Defense line imecheza vizuri, kiungo kimecheza vizuri, winga pembeni amecheza vizuri. Nafikiri kwangu mimi akifanyia kazi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi, akifanyia kazi hasa kwenye eneo la kiungo namba 10, akawa anatumika mchezaji ambaye anaweza kufungua timu pale inapokuwa inacheza mid block zaidi, akawa na mchezaji ambaye anaweza akafungua na kutengeneza nafasi kwa striker. Mukwala hatuwezi kumlaumu kwa sababu bado hapati malisho yale ambayo yanastahili. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Jean Charles Ahoua anapaswa kuonesha kile zaidi ambacho uongozi ulikiona kwake na kusajili. Kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast sio kitu kidogo. Tumeona waliopita ma MVP ambao walipita, tumeona Aziz Ki, Yupo ndani ya Young Africans, performance iko bora. Tumeona Pacome Zouzoua MVP wa nyuma yake yupo ndani ya Young Africans, performance iko bora. Kwa hiyo na mimi naamini ukiangalia mikimbio na touchline zake akiwa na mpira mguuni, unaona ana kitu ambacho anaweza kufanya. Nafikiri ni experience ndani ya ligi, ugeni, wachezaji ambao wanacheza nao, naamini kama ataendelea kupata game time ya kutosha, ataendelea kucheza mara kwa mara, ataendelea kuwa na wale ambao yuko nao kila siku, naamini atakuja kuonesha kitu bora sana ambacho uongozi na mashabiki wanahitaji kukiona kutoka kwake. All in all, Simba walistahili ushindi, Tabora wali deserve kile walichokipata. Kwangu mimi nawapa kongole kwa kuweza kufanikiwa kupunguza idadi ya magoli, hasa ukiangalia kikosi chao, ukiangalia kwa upana zaidi, unaona almost 80% au 90% ni wachezaji wazawa ambao walikuwa kwenye kikosi. Nafikiri mwalimu wa Tabora alipaswa kumuingiza mapema sana Abdalla Seseme. Tuliona wakati ameingia Abdalla Seseme kuna kitu ambacho alikuwa anaonesha ndani ya kikosi cha Tabora United. Alikuwa na uwezo wa kutoa timu nyuma ya eneo lao kwenye zoni yao na kwenda kwenye zoni ya upinzani. Tuliona namna gani ambavyo ana quality ya ligi kuu. Tumeona msimu muda mrefu alikuwa akicheza Kagera Sugar, msimu huu kaenda Tabora, kuna kitu bado yuko nacho. Nafikiri mwalimu wa Tabora United anapaswa kumwangalia zaidi Abdalla Seseme, anaweza akampa kitu kikubwa sana na quality ambayo yuko nayo. Kwangu mimi no doubt Simba anastahili. Nafikiri mwalimu Davis akirekebisha hiki ambacho nimekisema kwamba kwenye idara ya ushambuliaji naona Simba ikiwa bora sana siku za mbeleni.
Naam, hivyo ndio bwana Munili Duma akizidi kuanikiza ama kuchagiza yale ambayo yalitokea katika mchezo wa uliopigwa kati ya Simba na Tabora United. Bado bwana Munili, nipo kwako.
Naam.
Na hii pacha ya katikati unaonaje, ya kuna tofauti gani kati ya Mzamiru akicheza na Debora Fernandes Mavambo na pia akicheza Don Okejepha na Mavambo?
Naam. Don Okejepha akicheza na Mavambo kuna quality ambayo Mavambo anaionyesha zaidi. Kwa maana gani? Don Okejepha ni mmoja wa wachezaji ambao wako wanacheza basic sana football. Ni mmoja wa wachezaji ambao wakiwa kwenye idara namba, wakiwa uwanjani, ni mmoja wa wachezaji ambao wana stick zaidi kwenye eneo lao kucheza namba 6. Akiwa uwanjani Okejepha unaona namna gani anapokuwa na mamlaka ya kuwa na mpira katika eneo yake, ana uwezo wa kuchukua mpira kisha na kumpa Debora Fernandez aanzishe transition. Tumeona wakati akiwa uwanjani, japo changamoto inayokuja wakati Okejepha anaingia uwanjani, anakuja wakati kipindi Debora Fernandez tanki lishapungua. Nafikiri mwalimu anapaswa kuangalia kwa undani zaidi. Yeye ndo yuko na wachezaji kwenye viwanja vya mazoezi, anaona pacha ipi inaweza kufaa, lakini kwangu mimi naamini kama Okejepha ataendelea kupewa game time zaidi na akawa pamoja na Fernandez ndani ya kiwanja, naamini inaweza ikawa ndio pacha bora sana kwa Simba Sports Club. Ukitaka kuangalia namna ambavyo quality ambayo Okejepha iko nayo, namna anavyocheza kwenye kwa mamlaka zaidi akiwa kwenye namba 6, ni mmoja wa wachezaji ambao ni off typical offensive midfielder, tofauti na ukitaka kumwangalia Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ni box box midfielder, ni mmoja wa wachezaji ambao wanapenda sana kutembea ndani ya viwanja, lakini Okejepha ni mmoja wa wachezaji ambao wanapenda sana kutimiza majukumu kwanza namba 6, after then majukumu mengine anafuata kuyafanya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama atakifanya hiki ambacho amekuwa akifanya mara kwa mara Okejepha akiwa uwanjani, tunaona anachokifanya. Kwa hiyo kama mwalimu ataanza kumpa nafasi, nafikiri kwangu mimi mwalimu Fadlu anachokifanya kwanza kuweka wachezaji wazoefu kwenye ligi husika, after then wale wapya kwenye timu wanaanza kupata game time taratibu. Nafikiri anachokifanya ni kitu kizuri kumwanzisha Mzamiru Yassin kwa sababu ni mzoefu kwenye ligi. Kwanza ni mchezaji mzoefu pia kwenye timu, anaelewa mifumo ya timu kwa haraka zaidi nafikiri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Mzamiru Yassin bado still anaendelea kufanya kile ambacho mwalimu yoyote anapenda kuona akifanya. Kwangu mimi Mzamiru Yassin ni mmoja wa wachezaji ambaye si mchezaji pendwa kwa mashabiki, lakini mifumo mingi ambayo Simba Sports Club wanapenda kuitumia ni mchezaji pendwa kwenye ile mifumo. Kwa hiyo nafikiri kuna muda walimu wanaokuja tuwape credit wanazozifanya. Mzamiru Yassin wakati Simba anakwenda robo finali ya kwanza wanamfunga AS Vita, goli la Clatouschotachama. Mtu pekee ambaye alihimili mikiki mikiki ya AS Vita ile ya moto alikuwa ni Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Mzamiru Yassin Kuna credit zake anatakiwa apewe, namna ambavyo anakuwa uwanjani, anavyoendesha timu. Nafikiri kwangu mimi mmoja wa wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango bora kwa muda mrefu ni Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mwalimu anapaswa kuangalia namna gani anaweza kutengeneza kama alivyosema kopi ya Deborah Fernandez na Mzamiru au kopi ya Deborah Fernandez na Augustine Okejepha. So far so good, Simba wapo na kikosi ambacho hiki ambacho mwalimu anakifanya ni kuonesha namna gani ana quality ya kutosha ndani ya kikosi. Ukitaka kuangalia anatoka Joshua Mutale anaingia Awesu Awesu, sehemu anakuja kufanya kitu kile ambacho mwalimu alihitaji akifanya. Simba anatoka, unaona kabisa wanatoka wakina Edwin Barua wanaingia kina Kibu Dennis, anatoka Mukwala anaingia Valentino Mashaka.
Edwin Barua.
Bado wana mshambuliaji mdogo, kufunga mechi ya kwanza ya ligi inampa confidence zaidi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ana eneo pana la kuendelea kufanya upembuzi yakinifu na kuona wapi wanapaswa kufanyia marekebisho na wapi wanapaswa kuendelea kuboresha zaidi ili kikosi kije kuwa kwenye quality ambayo mwalimu anahitaji. Kuna muda mwalimu unaona wakati timu inapoteza mpira, unaona namna taswira yake inaonyesha kwamba hiki ambacho wachezaji wamekifanya bado halizishwi nacho. Nafikiri kwangu mimi Simba wapo na mwalimu sahihi, wapo na kikosi sahihi ambacho kama kitakuja kukaa kwenye mfumo kinaweza kuwafikisha safari nzuri zaidi. Kikubwa wana Simba wanatakiwa washukuru kwamba wakati wa wenzao wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa, wao bado wanaendelea kukijenga kikosi wakiwa nje ya kimataifa. Kwa nyakati kama hizi, wakati wanatengeneza kikosi kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, huwa inakuwa muda mwingine una gambo, unaweza ukafanikiwa kupita au ukafeli. Lakini nafikiri kitu kizuri kwao Simba wanakwenda kuanza mashindano ya kimataifa wakati kikosi kikiwa kimeshaanza kupata muunganiko mzuri sana kwenye timu hii. Kwenye ligi kukutana na timu kama Tabora inakurahisishia kuendeleza confidence kwa wachezaji, mifumo kwa wachezaji kuingia kwa ufasaha, kwa sababu timu kama Tabora haiwezi kutoa game time ngumu, game tough sana kwa Simba Sports Club kutokana na quality. Kwangu mimi nafikiri Simba walistahili ushindi, ila kama wangekuwa makini wangepata ushindi zaidi wa huu waliopata.
Naam. Na tukiangazia hapo kwenye eneo la mshambuliaji namaanisha namba 9.
Naam.
Namba 9 kama namba 9 tunamwona Steven Desse Mukwala mechi tatu za pre-season, pia wakacheza na mechi za ngao ya jamii, lakini bado hakuweza kutikisa nyavu.
Naam. Naam.
Lakini pia tunaangalia katika mchezo wa jana, mchezo ambao walicheza na Tabora United, alikosa nafasi kadhaa, lakini kuingia kwa Valentino Mashaka akaweka kamba moja nyavuni.
Naam.
Hivi hii unaona kama inamjengea taswira gani Mukwala kutokana na pressure za mashabiki kwamba wanasema hawamuelewi? Lakini pia Valentino Mashaka hii inamjengea confidence kiasi gani?
Obviously striker yote anasajiliwa ili aweze kufunga. Mukwala ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, katoka ligi ya Ghana, Asante Kotoko. Pia ukitaka kumwangalia Valentino Mashaka katoka ligi ya Tanzania hapa hapa, alikuwa Geita Gold. Nafikiri kuna kitu ambacho bado mashabiki wanapaswa kuelewa. Mukwala kuna ugeni ambao yuko nao kwenye ligi, hicho lazima tukubaliane nacho, lakini pia huduma stahiki ambayo mshambuliaji anatakiwa kupewa. Kuna muda unaweza kumlaumu sana Mukwala, lakini huoni zile clear chance ambazo Mukwala anaweza akazipoteza. Kweli kupoteza nafasi inawezekana, lakini huoni clear chance kwamba hii Mukwala kawekewa, anapaswa kuonesha kitu ambacho yuko nacho. Nafasi nyingi ambazo yeye anapoteza unaona ni moja kwa moja kwamba akirudi kwenye idara ya kiungo na kufuata mipira. Ukitaka ukijua Mukwala anakosa hivi vitu, namna mikimbio yake anavyojiposition, namna ambavyo anafanya press ya hali ya juu kwa goalkeeping wakati anakuwa na mpira. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Steven Mukwala bado anapaswa kupewa nafasi kuonesha kile ambacho yuko nacho. Nafikiri mwalimu aliona kwamba anahitaji kuongezewa mtu kwenye idara ya ushambuliaji, lakini naamini Desse Mukwala bado naamini anaweza akaja kufanya kitu kizuri ndani ya Simba kama viungo wa hasa viungo wa ushambuliaji, ukizungumzia mawinga pembeni, ukizungumzia kiungo namba 10, ukizungumzia kiungo namba 8, wakifanya transition bora kwenda kuongeza mashambulizi, kisha Desse Mukwala zikawa zinaenda nafasi, hapo ndipo tunaanza kuhukumu. Kwa sasa sijaona nafasi ambazo Desse Mukwala anazipata kisha anazipoteza za wazi. Siwezi kusema kwamba Desse Mukwala Hawezi kufanya kitu kikubwa ndani ya Simba Sports, bali nasema kwamba Dese Mukwala bado anahitaji kupata game time ya kutosha ndani ya Simba Sports Club. Viungo washambuliaji wanapaswa kwenda kutimiza majukumu yao, kisha tutaanza kumlaumu Dese Mukwala. All in all, Dese Mukwala bado namuona bado ana quality ambayo anaweza kuifikisha Simba Sports Club nchi ya ahadi.
Hivyo ndivyo mchambuzi wetu Bwana Munil Duma alivyozidi kuchagiza juu ya kumwamini na kumpa support kubwa sana Dese Mukwala, kwani bado hajapata nafasi za kutosha ili kuweka mipira wavuni. Basi kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili upate notification mbalimbali zinazo trend kupitia channel yetu ya Steam Media. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Farid Abdallah, ama ukipenda niite Chotara wa Tanga na Dar es Salaam, lakini nyuma ya kamera anayefanya kabisa na ng'aa si mwingine ni DOP Bwana Dominiki. Hadi wakati mwingine, bye bye.